Na kitu.
20 kitu. Okay.
22 hivi, 24.
No, mimi sio mtoto mdogo, nimeenda hichi kidogo.
Ah, okay.
Okay.
Umekata kalenda imechanjwa kidogo.
Weji.
Imechanjwa nini?
Sasa kwa nini tumeamua kuja kulia Zanzibar?
Nimehitaji kidogo nije na familia. Kama unavyoona kuna baba, mama, dada, watu wangu wa karibu. Na wengine wanakuja I think ni ndege saa 11 kwa sababu tumeshindwa kuja wote kwenye ndege.
Okay.
Lakini nimeamua tu kuna wale watu wangu ambao sio kama wengine sio special, lakini nimeamua kidogo, unajua unapozidi kukua unabadilisha kidogo mazingira na aina ya kufanya party.
Sawa, kabla tujaendelea kwa Nandy, jamani tusiwachoshe wazazi waje tumalizane nao afu tutamaliza na Nandy.
Mama tena.
Mama kidogo usiondoke Nandy.
Okay, Nandy tulia hapa.
Nataka tusikie mama, mama karibu. Mzaa chema.
Asante, asante.
Hongera.
Kidogo Nandy.
Binti yako leo ana miaka mingi. Anatimiza umri kwenye maisha yake.
Kabisa kabisa.
Kama mzazi, hebu tuambie namna alivyofanikiwa kwenye mziki wake na wewe unajivunia kwa sababu wewe ulimzaa Fau, leo amekuwa Nandy.
Mimi nafurahi kwa sababu kwa kweli ametoka mbali, kama nyimbo zake zinavyosema ametoka mbali, lakini Mungu ni mwema, amemfanikisha mpaka inaweza kufikia hatua kama hii. Ni kumshukuru Mungu. Mimi sina la kuongea sana. Leo ni birthday yake, nakumbuka siku ya kuzaliwa kwake.
Okay.
Na mimi mwenyewe pia nimezaliwa leo leo tarehe 1.
Ah.
Happy birthday.
Asante.
Nani aliyechagua kuja kusherehekea birthday Zanzibar, ni wewe au Nandy?
Hapana, ni yeye tu ameamua kutoa wazazi kidogo, tufanye na birthday kidogo.
Njoo, njoo mzee wangu. Njoo hapa baba.
Okay.
Ah, ni mzee ndo baba yake Nandy,
Tunamuona baba pia.
Baba ngoja tuulizane na
Baba naye
lakini pia yuko hapa akijaribu kuzungumza akiteta kidogo na meneja wa Nandy Moko
baba kidogo. Baba, shikamoo.
Marhaba alize.
Biashara.
Hivi Nandy ana miaka mingapi sasa?
Nandy nafikiri kwenye la sikumbuki.
Baba, baba.
Tumeona meneja kamkataza.
Kwa sababu sikumbuki vizuri kwa sababu ni muda mrefu.
Okay.
Yeah.
Sawa, lakini leo mama pamoja na mtoto wanasherehekea birthday pamoja na wamekuja Zanzibar.
Ndio.
Neno lako kwao.
Nafurahi kwa sababu mama na Nandy leo ni siku yao ya birthday na tumechagua kuja Zanzibar kuja kidogo kusherehekea kidogo, lakini mengi zaidi mtayaona baadaye.
Okay. Okay, sawa.
Wewe kama baba muandalie zawadi gani?
Mtaiona.
Baba, tukio kama hili birthday ya Nandy kwa miaka ya nyuma ambao vitu Nandy hakuwa star linakukumbusha nini?
Tunakumbusha birthday zetu za nyumbani. Tunakata keki, tunacheza kidogo, tunafurahi furahi.
Nandy alikuwa anapenda kucheza ngoma gani au alikuwa anapenda nini wakati wa birthday zake?
Ni kawaida hizo hizo nyimbo ambazo anazifanya sasa hivi. Lakini enzi hiyo alikuwa anasikiliza za watu wengine bwana. Yeah.
Okay.
Okay. Sawa.
Yeah.
Poa.
Uko poa? Uko poa?
Niko poa.
Unaitwa nani?
Diana.
Diana ni mdogo wake Nandy eh? Mtu antupe siri, Nandy ana miaka mingapi?
Ndio mwisho. Sio mkubwa sana, sio mdogo sana.
Tuambie, wewe ni dada yake na Nandy na unafurahia nini kwa Nandy mpaka kuwa star hivi na
Nafurahia vingi. Ni dada ambaye ni mchapakazi, najifunza vingi kutoka kwake. Ya, anapenda familia yake, anapenda kujituma. Ya, vingi.
Umemwandalia nini Nandy?
Vingi sana.
Hivi unasoma?
Ya, nasoma, niko chuo.
Uko wapi? Mwaka ngapi?
Naingia mwaka wa kwanza.
Unasoma nini?
Business Administration and Marketing.
Nini ambacho mmepanga kumpa Nandy leo?
Surprise.
Surprise gani?
No, it's a surprise.
Okay.